Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa New Jerusalem Hosanna Ministry, mnyenyekevu wa Mungu, mtakatifu wa Mungu. Basi ni wakati mwingine tena tunamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wingi wa fadhili zake na utukufu wa jina lake kwenye maisha yetu kwa mara nyingine tena. Kwa sasa tunajifunza neno la Mungu linalohusiana na shuhuda za kiroho ama ushuhuda wa kiroho. Kwanza ninamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wema wake kwangu mpaka leo, kwa sababu nimeona wema wake. Wengi wamejitolea kwa ajili ya huduma hii, ni kwa namna ya ajabu sana, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya kila aliyejitoa kwa namna yoyote ile na kila aliyeona thamani ya huduma hii kwamba amepata msaada, na kila aliyeweza kuombea huduma hii na mapenzi ya Mungu yakatimilike pande zote. Namshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya hilo, na nashukuru kwa sababu wengi wataingia mbinguni kwa ajili ya huduma hii pia. Na ninashukuru Mungu kwa sababu siamini sana mapenzi yangu, na muamini yeye aliyesema tukumbuke kuonyana kila siku. Shuhuda ni nini? Shuhuda ama ushuhuda ni udhihirisho wa mambo ya sirini. Kwa sababu hapa tunaongelea shuhuda za kiroho, udhihirisho wa mambo ya sirini. Aidha Mungu amekupa nafasi akakufunulia mambo ya sirini kuhusu kuzimu, akakufunulia mambo ya sirini kuhusu mbingu. Amekupenda akakuonyesha hayo. Mara nyingi Mungu akija anakufunulia ya sirini mbingu na kuzimu, anakuonyesha vyote ili usaidie wengine na wewe pia uchague njia ya kwenda. Mara nyingi anafundisha yote mawili ili tujue tunaishi kwenye mazingira gani. Lakini pia lazima ujue kazi za shuhuda, maana watu wengi wanachukulia shuhuda kama hadithi ya kufurahisha ama hadithi ya kusikitisha. Yaani mtu akisikia mtu anashuhudia Mungu amemtendea jambo fulani, ama anashuhudia Mungu alimsemesha jambo fulani, mtu anachukulia shuhuda kama eneo la story ama hadithi, kwamba hadithi hii imenishangaza, imenisikitisha, imenifurahisha. Yaani mtu anachukulia shuhuda kama story, lakini sivyo tunavyotakiwa kuchukulia. Shuhuda sio story. Shuhuda sio hadithi ya kusikitisha ama kufurahisha. Shuhuda ni mfumo wa Mungu kusema na watu. Shuhuda ni mfumo wa Mungu kuonya watu. Shuhuda ni mfumo wa Mungu kufungua watu macho. Shuhuda ni mfumo wa Mungu kuongeza uchaji wa kiroho ndani ya watu. Unaposikia shuhuda za Mungu, haimaanishi umeletewa stori ya kukusikitisha ufurahi ama ucheke. Umeletewa neno la Mungu. Maandiko yanasema katika vitabu vile vya Isaya, anasema kwamba wanaosikia neno la Mungu na kutetemeka, hao ndio watoto wa Mungu, hao ndio watakatifu hao. Unaposikia shuhuda, inakupasa utetemeke kweli kweli. Unaposikia shuhuda, unatakiwa kujua kwamba nimesikia mahubiri. Unaposikia shuhuda, inatakiwa ujue kwamba nimemsikia Mungu akisema. Maandiko yanasema vile unavyokiri ndivyo utakavyokuwa, vile unavyoona nafsini mwako ndivyo utakavyokuwa. Maana yake kile unachokisikia pia ndivyo utakavyokuwa. Na ndio maana Mungu anatulinda tusitazame vibaya, tusisikilize vibaya, tusinene vibaya, tukaingiza vibaya kwenye masikio ya wengine. Kwa sababu kile unachokikusanya kwenye kusikiliza ndicho kinaweza kukutokea, kwa sababu ndicho ulichokitengeneza kwenye mifumo ya imani ya kwako, ndicho ulichokitengeneza kwenye mifumo ya ubongo wako. Imani itajiendesha katika hilo, na imani ndiyo inatengeneza vitu kwenye maisha ya watu. Kile unachokiona ndicho kitakachojiendesha kwenye imani ya kwako, kwa sababu tayari kipo kwenye ubongo. Kile unachokinena ndicho tayari kinajiendesha kwenye imani ya kwako, kwa sababu kipo tayari ndani yako. Kwa maana hiyo imani ya kwako itakutengenezea kile. Unaposikia shuhuda, haimaanishi kwamba ni story ya kusikitisha ama kuchekesha umepewa ili ucheke ama usikitike. Maana yake unapopewa shuhuda ni mahubiri kabisa. Watu wengi wanasikiliza shuhuda kama story, kama hadithi. Watu wengi wakisikia mtu ameshuhudia wanasikiliza kama hadithi. Ni wachache sana wanaopona katikati ya shuhuda. Na Mungu, kusudi la Mungu kuachilia shuhuda kupitia watu wake, kutenda miujiza kupitia watu wake, ni kusudi kuwakusanya wengine wamuone Mungu, wamjue Mungu. Lakini wengi wanachukulia shuhuda kama eneo la kawaida sana. Badilika kwenye hilo eneo na Mungu atakusaidia zaidi. Unaposikia habari ya shuhuda, mwenzako ametendewa jambo, ukasikia shuhuda, maana yake na wewe ongeza kiwango chako cha imani, spidi ya kwake, ili Mungu akuinue kama alivyomuinua. Unaposikia mwenzako anakushuhudia habari za Mungu, maana yake na wewe tazama hilo ukaliishi, ili Mungu akutendee na wewe akuvushe kama alivyomvusha. Unaposikia habari ya shuhuda kwamba mwenzako kuna namna alikaa mbele za Mungu, Mungu akamuona akaweza kumsaidia, maana yake na wewe ongeza juhudi, zidi kukaa mbele za Mungu na Mungu atakusaidia. Unaposikia mwenzako alipitia gumu la design gani ambalo na wewe pengine unalipitia, ukasikia amelishuhudia mbele yako, maana yake na wewe rudi kaa na Mungu, atakusaidia, atakuvusha vile vile. Nina tabia ya kuambia rafiki zangu wakati tunaongea kwamba mara nyingi sana unapomuona mtu amepita mbele yako na tatizo fulani, kuwa makini, maana hajapita bure. Unaposikia mtu anakuja kukuhadithia vitu alivyovishuhudia mahali vimemkuta mtu fulani, kuwa makini, hakuja bure. Unapoona mtu ametendewa jambo fulani wakati fulani, usifikiri ni kawaida, kuwa makini, kwa sababu hata wewe jiulize, ni lini Mungu alikuja kukusemesha kwa vitu ambavyo hujawahi kuviona? Ninakumbuka wakati fulani wokovu wangu nilipopatia kanisa lililonikuza kiwokovu, nikamjua Mungu. Mara ya kwanza kabisa niliwahi kupita barabarani nikiwa na vifaa vyangu vya kazi, nikamwambia Mungu, tena niliegemea mti kabisa, nikamwambia Mungu, kwa nini hawa watu usiwajalie pesa waweze kukujengea makanisa mazuri ya kukuheshimisha mbali na haya makanisa ya maturubai? Kwa nini Mungu unataka kudharauliwa? Kwa nini Mungu usiwainue wabariki tu? Niliongea vile, lakini matokeo yake siku naambiwa okoka, nikauliza niende kanisa gani? Nikaonyeshwa mbele ya lile kanisa, nikaambiwa kapande mbegu pale. Sasa unajifunza ni namna gani Mungu anasema na watu, lakini pia akisema na wewe kwa kitu usichokijua, maana yake kuna kitu kipya anakufunulia. Mara nyingi Mungu anawasemesha watu kupitia vitu walivyowahi kuviona. Unapoona hivyo, kumbuka kwamba aidha ukatubu, Mungu akuvushe, akuepushie, ama omba tu kwa tahadhari, kwa kuwa limepita kwako ukaliona, pengine Mungu anakutahadharia kitu, anakutahadharisha kitu. Basi tusome kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa pili 6 mpaka 12. Nasema hivi, 6 mpaka 12, anasema hivi: lakini iko hekima tuisemayo kati ya wakamilifu, si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Ukisoma mstari wa 11 anasema, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho ya Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma ule mstari wa 12 unasema hivi: lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Na ndiyo maana tunapaswa kujua pia wale wanaopewa kushuhudia mambo ya rohoni. Mwingine anapewa na Mungu kushuhudia mambo ya rohoni, kusaidia wengine, anageuka kuwa mbea. Umepewa kuyajua mambo ya rohoni kusaidia wengine, umegeuka kuwa mbea, na wakati Mungu alikuonyesha thamani yake, akakupenda, akakufunulia usaidie wengine, utadaiwa. Umepewa kuyajua mambo ya rohoni ili upate msaada, umekuwa mbea na kupayuka payuka ovyo pasipo hata kusikiliza roho ndani Inataka ufanye kitu gani? Unaeleza siri zako zinabebwa na wengine, shetani anaziharibu. Yalikuwa mafumbo umefumuliwa wewe ili uweze kuvuka, umeshampelekea shetani tena ameharibu. Umepewa mafumbo ya kusaidia watu, lakini umekuwa mbea badala ya kusaidia watu. Umepewa mafumbo usaidie watu, lakini umegeuka kuadhibu watu badala ya kuwatetea watu. Umepewa mafumbo kujua habari za sirini ili usaidie watu, lakini ndio umekuwa wa kwanza kujiinua na kujipa utukufu kana kwamba wewe ndio Mungu. Ni kweli maandiko hapa yanasema kwa ajili ya utukufu wetu, lakini si hivi tunavyofanya. Tunajipa utukufu tena kupita utukufu wetu. Kwa nini? Kwamba Mungu alikupenda ndio maana akakufunulia, lakini haimaanishi ujipe utukufu kwamba wewe ndio Mungu. Wengi waliopewa kujua mambo ya sirini ili kufanya kazi ya Mungu na kusaidia watu wa Mungu wamegeuka kujifanya kama miungu. Sasa wanataka kuvuruga maisha ya watu, wanapoteza mwelekeo wa watu, wanashinikiza watu mambo mabaya kwa sababu watu wamewakimbilia, wamejifanya miungu badala ya kujifanya watumishi wa Mungu. Siamini sana kama Daudi yote aliyokutana nayo mbele za Mungu angeweza kujifanya yeye Mungu, angefika pale alipo. Siamini kama mtumishi wa Mungu Musa ama Eliya angeweza kujifanya yeye ndiyo Mungu, angefika pale alipo. Musa na neema yote aliyopewa na Mungu bado alishuka kiasi ambacho anaambiwa na Mungu, ngoja nikawaadhibu hao watu. Anasema, Bwana usiwapige, naenda kuongea nao, pengine watanisikia. Amepewa utukufu kiasi ambacho Mungu anataka ruksa kwake akaadhibu watu. Sio Musa ruksa kwa Mungu akaadhibu watu, Mungu ruksa kwa Musa akaadhibu watu. Hivi Musa angekuwa leo anajipa uungu kama watumishi wa leo wanapojipa uungu, ama wale watu waliopewa kuzijua siri za Mungu wanavyojipa uungu, angeipata nafasi ile ya mwili wake kutokuonekana. So ni kweli anaweza kuwa hakupaa kama tunavyojua, lakini mwili wake ulivyofichwa, mwili tu wa mtakatifu yule ulivyofichwa, Eliya angepata nafasi ya kupaa, sivyo? Wengi wamepewa kuzijua siri za Mungu, wamejifanya miungu, lakini wengi pia wamepewa kufunuliwa siri za Mungu, wamezichukulia kama hadithi, kama story, kama eneo la masengenyo, kwamba ni furahi ama nimehuzunika, lakini imekwisha. Maandiko yanasema heri wanaosikia neno la Mungu wakatetemeka, maana hao sasa ndio watakatifu wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu, hao ndio Mungu anaopendezwa nao. Shuhuda ni eneo la mahubiri kama mahubiri mengine. Shuhuda sio eneo la kujivuna. Wengine wanatengeneza shuhuda za uongo kwenye makanisa yao ili ya kwamba kudanganya watu waende kwenye makanisa yao, lakini zile shuhuda unakuta amelipa mtu ili aweze kushuhudia pale, awavute watu kwenye makanisa, lakini sio kumvuta mtu kwa Mungu. Ndugu, ole wako, maana anakuja kulichukua kanisa lake. Wokovu sio wa kujiwekea hazina hapa duniani. Wokovu ni wa kujiwekea hazina juu mbinguni kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu aliye hai kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kumbuka kwamba shuhuda ama shuhuda ni mambo ya sirini ambayo Mungu anayadhihirisha kwako, anayafunua kwako, ili uchaji wako wa kiroho uzidi kuongezeka, imani iliyokuwa imeanguka imezimia izidi kuongezeka, umjue Mungu wa kweli akakusaidie, akakuvushe, na si eneo la kukukatisha tamaa ama la masengenyo ama la story ama kuichukulia kama hadithi aidha ya kusikitisha ama ya kufurahisha, bali ni eneo la kumtukuza Mungu kama ibada ya wazi wazi kabisa, kumwona Mungu amekuja kwenye maisha yako. Asante sana na Mungu akubariki, akupe nguvu nyingi za kumshinda mwovu. Kumbuka hizi ni nyakati za mwisho, anakuja kulichukua kanisa. Na mshukuru Mungu kwa sababu amezidi kuinua watu wake wengi wengi wengi, tena wanahubiri injili ya kweli, na ni ukuu wa Mungu ya kwamba yupo na anakuja kulichukua kanisa. Amesema, ameapa kwa nafsi yake ya kwamba kila goti litapigwa mbele zake na ulimi utakiri ya kwamba yeye ni Bwana. Basi usisahau kusubscribe na kuwajulisha wenzako, pia kusambaza ujumbe huu kwa wenzako, kila mtu akaijue kweli ya Mungu kama mchango wako kwenye ufalme wa mbinguni.
Wekeza hazina zako juu mbinguni, usiwekeze hapa duniani. Tenda wema ndani yako, anzia ndani yako, jitendee wema kwanza, tenda wema kwanza kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Mungu atakutukuza. Usitafute kujitukuza wewe ili Mungu aje atukuzwe. Jitafuta kumtukuza Mungu ili Mungu aje akutukuze. Asante sana, na Mungu akainuliwa kupitia wewe pia. Amen.